Na swali la tatu ni wakati gani ni mwisho wa mtu kufanya tauba?
Mm-hmm.
Nikakupa mfano, mtu ameremba sana akakumbuka kufanya tauba, je, inakubaliwa hapo? Alafu kwenye hilo swali la pili, kama ni mtu ambaye ameiba pesa ya Ulaya alafu akarejea akajichongea akawa anazirejesha, je, ile nyumba haina umuhimu wa kuiuzisha tena?
Haina muhimu wa kuhusisha, haina muhimu kwa sababu
Sawa. Swali la tatu ni hilo.
chanatakikana ni toba tu. Kama ataenda kujishtaki wakamwambia sasa utakuwa unarudisha taratibu, sawa. Hata kama ukimwambia tumekusamehe, kwisha kazi, ile nyumba inabakia ya kwake, wala hatu kufanya lolote. Ama swali lako la tatu ilikuwa nimesahau, asante kwa kunikumbusha. Mtu ambaye ameremba, anatapika, anazimia, anazindukana, akakumbuka tauba kwenye sakaratul maut, je, tauba yake inakubaliwa? Inakubaliwa kwa sharti kama hajaanza kuona ahwalul mauta, hajaanza kuona dalili za kufa. Sababu mtu anapotaka kufa anaonaga, anaanza kuona malaika, anaanza kuona matofauti. Allah anasema fabasaruka alyawma hadid laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa umeghafilika, macho yako yanakuwa kama chuma, kama sakaratul maut. Kuna wakati macho yako yanakuwa kama chuma, unaona ambayo ulikuwa huyaoni, ndio unaweza kutoa macho. Ukishafikia hapo, tauba yako ikubaliwe. Lakini kabla ya hapo tauba inakubaliwa. Kabla ya hapo tauba inakubaliwa, hata kama umeremba vipi, hata kama umetepeta vipi, hata kama ugonjwa unakutepetesha vipi, tauba inakubaliwa. Sasa Mtume anasema tauba inakubaliwa ma lam yugharghir, maadamu mtu roho haijafika kwenye koo, haijafika kwenye koo, maana yake hajaanza kuona dalili za kifo, tauba yake inakubaliwa. Allahu a'lam.
Shekhe, samani kidogo, ile aya iko katika surati Yusuf, aya ya 59 kama sikusahau. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nafsa la'ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, hakika nafsi inamwamuru mtu kufanya madhambi isipokuwa ile ambayo Allah ameirehemu. Ina maana hii aya ni kwa watu wote, nafsi zetu zinatuamuru kufanya mabaya. Na kwa nini Allah kama pana ingine aya ambayo Allah anasema hakika nafsi inamwamuru mja kufanya mema, illa ma rahima rabbi, maana aliyorehemu kwa wale ambao Mungu amewakinga labda na madhambi, kama jinsi Allah amemkinga Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Watu wanasema angelizini, saa Zulaikha alikuwa anamtaka, Allah akamrehemu.
Naam, naam, naam. Ni nafsi zote, ni nafsi zote zinamwamrisha mwenye nazo vibaya, hata nafsi za mitume sote nafsi zetu zinatuamrisha mabaya, na ndio maana malaika au wanadamu walikuwa bora kuliko malaika kwa sababu ya nafsi za malaika haziwaamrishi mabaya, lakini sisi wanadamu sote kuanzia kwa baba yetu Adam kuteremka kwa mtume wetu Muhammad sallam mpaka kwa mtu wa mwisho tunaamrishwa nafsi zetu mabaya. Ndio maana tukawa bora kuliko malaika tukiwa watu wema. Na wana tafsiri wana nizaa ndefu, wana tofauti ndefu. Je, haya maneno inna nafsa la ammaratun bisu ni ya Yusuf au ni ya Zulaikha? Wako na mkokotano mrefu. Ala kulli hal, tusiingie katika hayo huo mkokotano wa ulama, tuseme Yusuf mwenyewe amesema aje? Ukitizama aya mbili kabla yake, kabla ya hizo aya, kuna aya moja Allah anasema walaqad hammat bihi wa hamma biha, Zulaikha alimtamani Yusuf na Yusuf akamtamani Zulaikha, walitamaniana wote. Na sehemu nyingine Yusuf akamwomba Allah dua, akamwambia wa illa tasrif anni kaidahun asbu ilayhin wa akun min aljahilin. Allah, kama haukunikinga wewe, Allah naomba wewe ndio nikinge, kama hukunikinga nitazini, nitakuwa mjinga. Amesema hivyo. Kwa hiyo nafsi za watu wote zinawaamrisha mabaya. Kwa hiyo ni watu kupambana na nafsi zao. Na kwa hadithi ameizungumza hata Dhahabi kwenye Al-Ulu kwamba malaika wamelaumu wanadamu kufanya kwa maasi. Allah kaambia kwa sababu nyinyi mko karibu yangu na nyinyi mmetolewa matamanio. Kwa hiyo wenyewe hawana yale matamanio na yale matamanivu na vile vitu ambavyo tuko navyo duniani na vitu pambani navyo.
Ama aya ambayo umeashiria na muamrisha mtu mazuri, kusudia aya ya suratu Al-Fajr labda Allah anasema fadkhuli fi ibadi, kabla yake Allah anasema
Ya ayuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadkhuli.
ya ayuha nafsu almutma'inna, ya ayatuha nafsu almutma'inna. Hapo sio maana yake kwamba mwanadamu aliumbwa kama mwanadamu aliumbwa au nafsi yake inamwamrisha mazuri, haina hiyo maana, bali Allah anaonyesha kama kuna watu ambao wanapambana nafsi zao zikawa mutmainna, zikawa zinatulia kwenye khair, zikatulia kwenye zikatulia kwenye mambo ya peponi. Kwa ndio na mwanadamu anastahili kupambana hivyo ili nafsi yake iwe mutmainna kwenye mambo ya peponi. Yaani mambo ya peponi yeye anatulia. Hujaona watu anafurahia kusali, anaenjoy kusali sala ndefu, anaenjoy kuswaumu somo ngumu, anaenjoy kutoa pesa yake kwenye njia za Allah. Sio kusema kama hapendi, sio kusema kama yeye hakuumbwa na vile vitu ambavyo aliumbwa kwa watu. Aliumbwa na yeye, lakini ameshaishinda nafsi yake mpaka ikawa utulivu katika khair. Na nafsi ni kama mtoto, ukiiacha kwenye maasi, kwenye ubaya, itazoea hivyo, utaona kama huwezi kuiacha. Pia ukizoeza kwenye mazuri itatulia hivyo nafsi ukatufil. Mshairi wa Kiarabu anasema nafsi ni kama mtoto, ukimzembea mtoto katika ziwa atakunywa mpaka anazeeka, lakini pia ukimziwia kwenye ziwa mwezi mmoja ataacha. Na nafsi ni hivyo. Ukisema mimi si nasikia siwezi kuacha, utaendelea hivyo mpaka unakufa, lakini ukiambia acha itaacha. Wallahu a'lam.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Afwan.
Naam Shekhe, naona wape wengine hapo wamepandisha. Naona Umu Rayana anakaribishwa natangulizwa inshallah.